Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Daraja lililojengwa kwa nguvu ya wananchi wa eneo la Kwembe katika wilaya ya Ubungo, jimbo la Kibamba, mkoani Dar es Salaam, limeendelea kuokoa maisha ya wanawake, watoto na wazee, ambapo hapo awali hali ilikuwa mbaya kiasi cha kusababisha vifo katika eneo hilo. Taarifa zinaeleza kuwa mtu mmoja katika eneo hilo alisombwa na maji ambapo hakupatikana mpaka leo, jambo lilowalazimu wananchi kuamua kuchanga fedha kwa ajili ya kujenga daraja hilo.
Ile daraja inatusaidia sana kwa sababu hapa mvua muda wote ni maji yanajaa sana hapa. Alafu sisi ndo watu tunatumia kuvuka kwa sababu maji yanajaa mpaka kule juu. Ya, hata kupita kwenye hapa ni shida sana. Kweli mzee aliondoka na maji na ndo kisa cha kujenga hili daraja hapa.
Kujenga hilo daraja baada ya kutokea maafa hapa, kuna mtu alibeba na maji, mpaka leo hatujamuona, mpaka leo hajatokea. Ni muda, yani tulipata nguo zake na simu na viatu basi, yeye mpaka leo hatujamuona marehemu, na watoto na familia nyumba yake hapo juu. Kweli kwa upande wa barabara kuna shida bwana mkubwa, niongee ukweli. Yaani naomba kwa upande mwingine serikali tuangalie. Hii njia inaitwa Anzoni, umeipita hii? Pita uone. Ukipita na pikipiki mara moja tumbavu zinauma humu.
Madhara ambayo yalikuwa yanatokea, hao wananchi wamejitahidi sana, wamepambana sana kwa kweli. Kwa kweli serikali watu waangalie kwa kina zaidi kwa haya mateso ambayo tumeyapitia siku nyingi, mpaka tumejipambana sisi vijana wananchi kutengeneza ile daraja. Kwa kweli wajitahidi watusaidie ili swala hili, maana tunateseka.
Tuendelee na Kurasa. Kutokana na kuongezeka kwa gharama katika huduma za hospitali, kumetajwa kuchangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la watu wanaokumbatia matumizi ya dawa kiholela bila kupima. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wamesema hulazimika kununua dawa moja kwa moja katika maduka ya dawa baridi ili kukwepa gharama za hospitali.
Mara nyingi kama mimi binafsi naendaga pharmacy moja kwa moja kuepuka ule usumbufu, kwa sababu unaweza kwenda hospitali hapa, unaweza unatoka nyumbani fresh unasema naenda hospitali nikacheki afya yangu nikapate tiba, lakini ukifika kule wanakwambia bwana, si dawa hapa hatuna, naenda pharmacy. Kwa muda mwingine unaona haina mantiki kwenda hospitali, bora tu nipite zangu pharmacy moja kwa moja nikajichukulia kidonge changu nimalize, kwa sababu hata nikienda hospitali lazima niwaambie niende pharmacy.
Ukifika kule hospitali hautapimwa kipimo kimoja, utapimwa hiki, utapimwa hiki, utapimwa hiki, utapimwa hiki, ili kupata uhakika kabisa kwamba wewe unaumwa nini. Hasa kwenye ile mlolongo ule ndio unakuta kwamba umetumia hela ya vipimo labda imetumika 20,000, wewe ulikuwa na 6,000 ya kununua dawa.
Changamoto ya maisha, naamua tu uende ukachukua dawa kwa sababu hospitali gharama kubwa. Kwenda hospitali kipimo tu naambia 3,000, 4,000. Sasa ile 3,000 ilikuwa ya kuchukulia dawa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo watu wengi tunaamua tu kufanya hivyo, yani kuchukua dawa, mambo yanaenda.
Na tumalizie Kurasa kwa hili. Wakati upekenyuzi wa simu ya wenza ukionekana kuleta madhara kama kusababisha vifo vitokanavyo na wivu wa mapenzi, baadhi ya vijana mkoani Dar es Salaam wameiambia EATV kwamba ni dhahiri wenza hawatakiwi kupekua simu za wenza wao. Maoni hayo ya vijana pia yanaungwa mkono na mtaalamu wa elimu na saikolojia kutoka Chuo Kikuu Huria aliyesema itapunguza mauaji yatokanayo na mapenzi.
Katika kukagua simu unaweza kukutana na vitu ambavyo kuvitaja. Mfano, mimi kuna watu tunafanya nao kazi, tunakuwa kazini washikaji na nini, anaweza akanitumia kitu chochote kile ambacho mke wangu au mpenzi wangu anaweza sikielewe kwa nini yeye kimenitumiwa kwangu, lakini mimi naweza nikawa nakielewa, lakini najua ni mshikaji, lakini atavyo react na kile kitu ikaleta mtafaruku ndani ya nyumba.
Kukagua simu ya mtu yani sio decision nzuri, sababu unakagua kitu ambacho ni wewe mwenyewe mwanzo unajua kwamba huyu ana password, alafu baadaye sasa unakuja unaanza kuhisi kuna kitu, unakuja tena kumdisrupt personal life yake, wakati ulivyoanza naye mahusiano unajua kabisa huyu ni mtu ambaye yupo private na hataki kusumbuliwa.
Nakuta vifo vingi vinatokana kwa sababu watu wanachunguzana kwenye simu au kutopeana mipaka kwenye maisha yao. Wewe kama mwanadamu unataka usiri na au tuseme privacy kwenye mawasiliano yako. Kwa hiyo unapochukua simu ya mwenza wako kuanza kusoma meseji zake, tayari kwanza hapo umekiuka haki ya binadamu, umekiuka haki ya mtu kuwa huru na mawasiliano. Namba moja. Alafu la pili, umekosa kumheshimu. Mimi na mume, lakini kuna mazungumzo ambayo nataka niongee mimi na watu wa familia yangu.
Sitaki mume wangu ayafahamu. Nikitaka ayafahamu manake nitakaa naye chini nitamueleza. Lakini kuna privacy nyingine za dada yangu, za kaka yangu. Kwa maana yangu hii simu yangu inapaswa kuwa ya kwangu mimi. Vitu ambavyo nataka mwenzangu avijue nitamueleza.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia kurasa. Na kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kurasa kwa siku hii ya leo, mimi naitwa Abel Kilumbu. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.